Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuonesha kuwa tunajali mahusiano mema baina ya jeshi la polisi na raia, kambi rasmi ya upinzani inaungana na raia wote wa Tanzania kulaani vikali matukio ya mauaji ya askari polisi wetu ambao miaka hivi karibuni yamekuwa yakijirudia na serikali bado haijatoa taarifa za kina juu ya kujirudia kwa matukio hayo. Ni wazi kuwa inapokuja kwenye masuala ya kuzuia vyama vya upinzani visifanye mikutano ya kikatiba, maandamano na mikutano ya hadhara kwa nyakati mbalimbali, jeshi limekuwa jepesi kutumika kisiasa kuzuia mikusanyo hiyo kwa kisingizio cha taarifa za kiintelijensia kuwa kungeweza kutokea vurugu, lakini inapokuja katika swala la kuzuia mauaji ya askari hao, basi uwezo wao kunuza taarifa za kuzuia mauaji yasitokee unakuwa ni duni. Huu ni ushahidi tosha kwa intelijensia ya jeshi letu la polisi ni udhaifu kwa sababu ya kujiingiza katika siasa badala ya kuangalia maslahi mapana ya kitaifa, kuzingatia weledi wa kazi ya jeshi la polisi. Ili kuzuia matukio haya yasitokee na kutokomeza kabisa vikundi hatarishi vya usalama nchini. Huu ndio wakati ambao idara ya usalama wa taifa pamoja na intelijensia ya jeshi la polisi letu la polisi ingetumika ipasavyo kubaini matukio haya na kuyazuia kabla hayajatokea, lakini hali imekuwa ni tofauti. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuacha mara moja kutumia idara ya usalama wa taifa na jeshi la polisi kwa maslahi ya kisiasa na ikajielekeza katika matumizi ya vyombo hivyo kuzuia matukio ya mauaji wa askari na viongozi wa serikali za mitaa kama ilivyotokea katika wilaya ya Kibiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kulipatia jeshi la polisi na zana za kisasa, kulipatia jeshi la polisi zana za kisasa za kupambana na makundi ya gaidi, kijambazi na makundi mengine ya kihalifu yenye mrengo wa uporaji wa silaha na mauaji ya askari wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la polisi kitengo cha upelelezi takriban miaka 20 iliyopita hakujawahi kufanyika mafunzo maalum ya upelelezi CID course. Hivyo basi ndio sababu katika matukio yanahitaji weledi wa intelijensia, jeshi la polisi limekuwa likijitokeza kama kikundi cha mapambano, yani Operation Force. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha jeshi la polisi badala ya kutengewa bajeti ya kununua magari ya washawasha na kumwagiwa maji hayo raia wasiokuwa na silaha, basi lipatie jeshi hilo fedha za kutosha kununua zana za kisasa za kiuchunguzi na kutenga fedha maalum kwenye mfuko wa fedha wa upelelezi ambao huko kisheria Criminal Investigation Fund, ili kutoa nguvu na uwezo wa upelelezi kufanyika kwa kina, hasa kipindi ambako ulimwengu unakabiliwa na uhalifu wa aina mbalimbali unaozidi sana na ujuzi uliopo. Ni aibu kwa taifa kwamba serikali imekuwa haitoi fedha ambazo zipo kwa mujibu wa sheria na hivyo kufanya shughuli za upelelezi kuwa ngumu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika magereza yetu hapa nchini watuhumiwa wengi wa ugaidi ni pamoja na viongozi wa dini, na unaposhindwa kukamilisha upelelezi haraka wa kesi hizi unaweza ukaleta mgogoro mkubwa wa kimatabaka ya dini kwa wasio na hatia kuona kwamba kuna mkakati wa dhati wa kuonea na kudhalilishana. Maneno haya yanasemwa na ili asisemwe, ni bora mkakamilisha upelelezi haraka ili mtu avune alichopanda kwa haki na sio kwa hila na ulaghai. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika magereza mbalimbali nchini kuna watuhumiwa wa kesi za ugaidi walioshikiliwa kwa muda mrefu sasa. Katika gereza kuu la Arusha mahabusu wa kesi za ugaidi wanaanza kuhesabu mwaka wa 4 wakiwa mahabusu bila upelelezi wa kesi zao kukamilika. Wakati wa kukamatwa kwao, wengine waliuawa na wengine wameachwa na vilema vya kudumu na kukatwa miguu. Haki za wafungwa, mahabusu na watuhumiwa wa makosa mbalimbali nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo jamii iliyoko uraiani na haki zake ndivyo ilivyo kwa mahabusu na wafungwa. Sio lugha rahisi sana kueleweka kwa watu ambao hawajawahi kuwa magereza, na ndio sababu nilipotoka magereza nilimuomba Mwenyezi Mungu angalau kila mbunge apite jela kwa miezi isiyopungua miwili, na bado ni maombi yangu tena yenye msisitizo kwa Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukosa uhuru ni adhabu kubwa sana duniani na anayejua ni yule anayekuwa hana uhuru. Moja ya huzuni kubwa alionayo watuhumiwa katika taifa hili ni ucheleweshaji wa kesi. Ni kawaida sana mtuhumiwa kujikuta yuko magereza kwa muda mrefu, wakati mwingine hata zaidi ya miaka 6 akisubiri kesi ya mapelelezi kukamilika. Haya ni mateso makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana bunge lako tukufu likatunga sheria ya kuwepo na kikomo cha upelelezi katika makosa yote ya jinai, tofauti na sasa ambapo baadhi ya makosa mengi ya jinai hayana kikomo cha upelelezi, na hivyo kuwafanya watuhumiwa kukaa ndani muda mrefu bila mashauri yao kusikilizwa na kuongeza tabu na huzuni katika maisha yao na msongamano wa mahabusu magerezani unaopelekea pia taifa hili kupata hasara kubwa ya kuwatunza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekutana na vijana wengi nilipokuwa mahabusu. Nilitumia muda mwingi kuongea nao na hivi ndivyo walivyosema. Mheshimiwa Mbunge, ili kuzuia rushwa na uonevu unaofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya DPP, ni muhimu wabunge kuondoa vikwazo vya dhamana kwenye makosa yote ya jinai kama ilivyo Kenya na Uganda, kwani ubambikwaji wa kesi unafanywa kwenye makosa yasiyokuwa na dhamana ili watuhumiwa waweze kufikiria kutoa rushwa kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana nao kwa asilimia zote. Kenya, katika taifa la Kenya makosa yote yana dhamana isipokuwa uhaini. Uganda makosa yote yana dhamana ikiwemo uhaini. Tanzania orodha ya makosa yasiyokuwa na dhamana ni mengi, lakini hata yenye dhamana siku hizi pia yanaweza kuzuiliwa dhamana, kitu kinachoitwa hati ya mwendesha mashtaka, Certificate of DPP. Japokuwa kuna hukumu ya hivi karibuni ya Mahakama Kuu iliyotangaza hati ya DPP kuwa ipo kinyume cha katiba kwa kuzuia dhamana kwa watuhumiwa, lakini ofisi ya DPP imeendelea kuidharau hukumu hiyo ya mahakama, na endapo DPP akijisikia kuweka hati hiyo, maana yake ujue kwamba Kwamba unaanza kesi ya kupigania dhamana yako kwenye mashtaka yako kwenye nafasi ya dhamana ya kisheria, jambo limesababisha mateso wengi na kuongeza msongamano mkubwa wa watuhumiwa magerezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakili Median Mwale ambaye AG anafahamu vizuri anaanza mwaka wa 7 magereza bila shauri lake kukamilika. Bado ni mahabusu na aliniambia maneno haya: Mheshimiwa mbunge, nimekaa sana magereza, nimechoka sana mwili wangu na roho yangu. Nimezuiwa hata kuzaa na sijui kesi yangu itaisha lini. Ningetamani shauri hili liishe, kwani hata kama ningekutwa na hatia katika shauri hili langu ningekuwa nimeshafungwa na kumaliza kifungo changu. Nashukuru umekuja magereza na pengine Krismasi utaweza kuwa nasi, na ukitoka nenda ukawatetee mahabusu wafungwa na askari jela. Wakili Mwale aliendelea kuniambia, bunge linapotunga sheria linapaswa kuwa makini. Kwa mfano, kesi unaonikabili mimi ya money laundering inamkabili pia kijana mmoja anaitwa Masao, yumo humu ndani. Anakabiliwa kwa shtaka la money laundering ya dola 1900, lakini amekaa jela zaidi ya miezi 15 kwa sababu shtaka hili halina dhamana na adhabu yake ukikutwa na hatia ni kati ya miaka 4 ama miaka 7. Wakati huo huo mtu anayetuhumiwa kunajisi ama kubaka, kosa ambalo adhabu yake ni miaka 30 jela ama kifungo cha maisha, anapewa dhamana ya kusubiri shauri yake kukamilika. Wabunge, mnapoletewa miswada ya sheria na serikali, mnapimaje haya mambo? Sheria za nchi zinahitaji rehema ili kujenga dhana ya urekebishaji na sio mateso yasiyolenga dhana ya urekebishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, inaweza kuonekana jambo rahisi mtu kukaa jela miaka 7 bila kesi yake na upelelezi kukamilika. Waheshimiwa wabunge, nawaomba tena, niko chini ya miguu yenu, vaeni utu na viatu vya watu hawa na familia zao. Ni mateso na huzuni sana. Mimi najua na kila siku nawaombea kwa Mungu. Hivyo chanzo muhimu kinachosababisha msongamano wa mateso gerezani ni ofisi ya DPP, sheria mbovu zisizozingatia utu na ucheleweshaji wa upelelezi kutoka katika jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP tangu serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali zenye nia ovu ya kutumia mahakama ndivyo sivyo, DPP abuse of courts, kupindisha haki kwa makusudi katika kesi mbalimbali, hususan kuzuia haki ya dhamana kwa watuhumiwa ambao hawajatiwa hatiani na mahakama. DPP akiwakilisha serikali udiriki kufanya hivyo hata katika makosa ambayo kisheria watuhumiwa wana haki ya dhamana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuleta bungeni haraka iwezekanavyo mabadiliko ya sheria mbalimbali kandamizi kuhusu mienendo ya makosa ya jinai ili sheria zote katika mienendo ya makosa ya jinai iakisi utu na urekebishaji ili kupunguza mateso kwa binadamu. Aidha, tunaitaka serikali kuhakikisha kuwa kitengo cha upelelezi cha jeshi la polisi na bajeti ya mahakama Tanzania inakuwa na fedha za kutosha kwa ajili ya kuwezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi, wepesi, uharaka, uweledi wa hali ya juu, uzingatiaji wa maadili, haki na utu wa binadamu bila kuwa na njaa na tamaa ya rushwa na ucheleweshaji wa mashauri mahakamani ambao unatokana na ufinyu wa bajeti kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuhakikisha kuwa maslahi ya waendesha mashtaka ya serikali, watumishi wote wa mahakama na askari polisi wote yanazingatiwa vizuri ili kuwapa utulivu katika kazi ya kutenda haki na si vinginevyo. Uharamia dhidi ya siasa na demokrasia nchini. Siasa safi na demokrasia ya kukuza amani nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi ya amani katika taifa inategemea siasa na demokrasia huru. Ushindani wetu wa kisiasa unapokosa siasa safi na demokrasia huru, ni dhahiri kwamba taifa halitaweza kuepuka uvunjifu wa amani unaopunguza kasi ya maendeleo na mshikamano wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katazo la mikutano ya hadhara na kazi za siasa katika nchi hii si tu ni hatari kwa vyama vya siasa vinavyozuiwa kufanya kazi zake za siasa na chama dola, bali ni hatari kwa demokrasia ya chama dola hicho pia kinachozuia kazi za siasa kwa vyama vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwepo wa vyama vya siasa vinavyowakilisha maoni ya aina mbalimbali ni nguzo muhimu ya usalama wa taifa hili. Kitendo cha serikali ya CCM kupuuza nguzo hiyo ni kuamua kwa makusudi kuliingiza taifa katika majanga ya chuki yanayoweza kuliingiza taifa katika migogoro isiyoisha. Ni wajibu wa chama kilichopo madarakani kuhakikisha ukuaji wa demokrasia kuwa ni silaha muhimu ya amani katika nchi na sio kupuuza demokrasia kuzalisha vyama vingine visivyokuwa na dola kama CCM inavyofurahia kufanya kule visiwani Zanzibar na hapa Tanzania bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, wingi wa CCM ndani ya bunge unaweza kutumika kupuuza hata maoni haya muhimu. Mwandishi Voltaire aliyeishi katika mwaka 1694 na 1778 katika moja ya maandiko yake aliwahi kusema kuwa "It is dangerous to be right when the government is wrong", akimaanisha kuwa ni hatari kuwa sahihi wakati serikali haipo sahihi. Hiki ndicho kinachowakuta raia wote wa Tanzania leo hii. Katika serikali ya awamu ya 5 tumeona na kuthibitisha namna ambavyo demokrasia na wanademokrasia wanavyopita katika wakati mgumu katika maisha yao ya siasa kila siku. Zambia kuwa demokrasia hapa nchini, msidhani kuwa itaishia kuangamiza upinzani, bali italitafuna taifa na itaingia hadi ndani ya chama chenu CCM. Na wakati huo ukiwadia, hakuna kati yenu au watoto wenu atakayesalimika. Only time will tell. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hatari leo kwa Mtanzania kusubutu kuwa na maoni tofauti na yale ya serikali. Kusikiliza maoni yasiyofanana na mtazamo wako na usiyoyapenda ni busara na pia ni dhahabu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo wengi waliopotezwa, kuteswa, kudhalilishwa.
Mheshimiwa, tunaendelea kwenye uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa majukumu.
Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia uipendi eh? Okay, mi sasa sija nikakukwaza. Sija nikakukwaza na mimi nakupenda na kuheshimu, ngoja niruke. Uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara wa mwaka 2016/17 na mwelekeo wa bajeti wa mwaka 2017/18. Njia bora ya kuzuia ukatili wa vyombo vya dola nchini. Kwa kuwa jeshi la polisi likituhumiwa kufanya mauaji haliwezi kuchunguza lenyewe na kutoa maamuzi lenyewe, basi sharti kuwa na chombo huru kitakachosimamia jeshi la polisi. Kwa muktadha huu wa kufaa jeshi letu la polisi kuzingatia sheria ya jeshi hilo, sheria nyingine na katiba nchi yetu, na kuachana kabisa kujirudia kwa makosa ya uadilifu wa jeshi la polisi katika kusababisha mauaji na ukatili. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuzingatia ushauri uliotolewa na wadau wa haki za binadamu kwa kuletwa mswada wa sheria katika bunge lako tukufu huku tutakaounda chombo maalum cha kuzingatia utendaji kazi yake ndani ya jeshi la polisi, chombo ambacho kitafanya uchunguzi na kuwajibisha maafisa wa polisi ambao wamejihusisha na mauaji na utekaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha kambi rasmi ya upinzani bungeni inarejea ushauri ambao tumekuwa tukitoa mara kwa mara kwa serikali ambao hujawahi kufanywa kazi juu ya kuundwa kwa mahakama ya Corona, Corona Court, kwa mujibu wa sheria inayotoa mamlaka ya kuchunguza vifo vyenye utata, Inquest Act, kuchunguza vifo vyenye utata kama kile cha marehemu Alphonce Mawazo ambacho mpaka sasa hakuna taarifa mahususi juu ya kifo hicho ambazo zimetolewa kwa mamlaka ya serikali, huku ikijulikana wazi kwamba Mawazo aliuawa mchana kweupe huko Busanda mkoani Geita mbele ya kituo cha polisi. Jinsi ya kuzuia uhalifu nchini kwa njia ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2016/17 Bunge liliidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 5.3 kama bajeti ya maendeleo kwa ajili ya jeshi la polisi. Kwa mujibu wa randama ya wizara, fungu la 28 la jeshi la polisi, hadi kufikia mwezi Februari 2017 fedha mradi wa maendeleo zilizotolewa na serikali ilikuwa ni jumla ya shilingi milioni 40, sawa sawa na asilimia 1 tu ya bajeti yote ya maendeleo iliyotengwa na Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni aibu kubwa na ni hatari. Kwa nyakati tofauti askari polisi wanapotelekeza wajibu wao hupiga, hutesa na hata kuteka nyara wananchi, na wakati mwingine kusababisha ulemavu hata kifo kutokana na kukosa mafunzo ya kushughulika na ulinzi wa raia na mali zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inachelea kusema kuwa hali hii inaweza kutokana na bajeti finyu ya maendeleo ambayo ingetumika kutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa askari hao. Kitendo cha serikali kutopeleka fedha za maendeleo kwa ajili ya jeshi la polisi kinapunguza weledi wa jeshi la polisi kutokana na kukosa mafunzo muhimu ya kuendesha kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka serikali kuieleza bunge lako tukufu kwa sababu ya kushindwa kupeleka fedha za maendeleo kwa jeshi hili ili kuendeleza majukumu yake mahususi ya ulinzi wa raia na mali zao. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaona kuwa kitendo cha kushindwa kupeleka fedha za maendeleo kinalifaa jeshi la polisi kushindwa kuwekeza kwenye intelijensia pamoja na mafunzo ya kuimarisha weledi na hivyo kuzuia matukio kama yale ya kuuawa kwa askari wa jeshi la Kibiti. Kuimarisha usalama barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika Wizara ya Mambo ya Ndani inawasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha. Taifa limepatwa na mshtuko mkubwa sana juu ya ajali mbaya iliyotokea huko Karatu mkoani Arusha na kusababisha vifo vya watoto wa shule ya msingi Lake Vincent ya jijini Arusha, ambapo walimu wawili na dereva wa gari na wanafunzi 62 walipoteza maisha hapo hapo. Si muhimu tena kwa kambi rasmi ya upinzani kuja na takwimu na idadi ya vifo na ulemavu unaotokana na ajali za barabarani. Takwimu ziko wazi kwamba watu wanapoteza maisha kila uchao. Pamoja na sheria kali za usalama barabarani kutungwa, ni muhimu sasa masuala yanayohusu usalama barabarani yakaanza kufundishwa kuanzia shule za msingi mpaka katika vyuo vya elimu ya juu, kwani usalama barabarani hauhusu gari peke yake, bali inahusu pia namna sahihi ya matumizi ya barabara kwa kila mmoja wetu na watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni inayo taarifa kwamba fedha na mafunzo ya askari wa usalama barabarani traffic hawajafanyika kwa muda mrefu, hivyo askari wengi wa barabarani wanafanya kazi kwa mazoea badala ya utaalamu. Hii ndio sababu kazi yao imekuwa ni ya kuvizia hadi kufikia kupanda juu ya miti na kamera za tochi, huku wakiamini kuwa kosa la barabarani ni mwendo kasi peke yake. Hawana uwezo wa kufanya uchambuzi wa kina hata juu ya matatizo ya mifumo ya magari kwa undani. Leo hii kitengo hicho cha trafiki kinatumika kukusanya mapato, kazi ya TRA badala ya kutumika kuelimisha jamii juu ya usalama barabarani, jambo ambalo ndio zima ya uanzishaji wa kitengo hicho. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inawaasa wananchi wote Tanzania wawe makini katika chaguzi zinazokuja, kwani vifo vinasababishwa na ajali barabarani ni sehemu ya majanga mengi yanayotokana na serikali hii ya awamu ya tano kushindwa kusimamia ustawi wa taifa.